Sasa wakati wameshapigwa bei Asim na Zaid, mushrikina waliomua Asim ibn Thabit kule wakakumbuka kuna kitu kilitangazwa baada ya vita vya Uhud. Mnakumbuka yuko mwanamke anaitwa Sulafa. Huyu Sulafa, baadhi ya ulama history wanasema Sulafa bintu Saad ni mke wa Talha, ambaye watoto wake ndo wale waliokuwa wanabeba bendera pale katika vita vya Uhud, Bani Abdiddari wale ambao waliuawa na Hamza na Ali na Asim ibn Thabit mpaka 9. Baadhi yao wanasema ni dada wa wale watoto waliokuwa wanabeba bendera zile. Kwa hiyo alipoona dada zake, watu ndugu zake wamekufa, mmoja wao yuko katika ramak, mwisho mwisho wa maisha, akamuuliza nani aliyewaua ndugu zetu wote hawa na wewe? Akamwambia ni Asim ibn Thabit ndo kafanya kazi hii. Ndo pale akaapa akasema, atakayeniletea kichwa cha Asim ibn Thabit, kichwa chake nitakifanya ni gilasi ya kunywa pombe na nitakijaza dhahabu iwe ni mali yake. Na Asim ndo yule aliyeuawa pale. Kwa hiyo wale wakakumbuka, kuna ofa kubwa ya tenda imetolewa. Mwanamke alisema tukimpelekea kichwa cha Asim ibn Thabit tutapata dhahabu, kwani kitajazwa kichwa kile dhahabu. Kwa hiyo tumemuua. Watu wakamfuata, wakaufuata mwili wake kwa ajili ya kukitoa kichwa wampelekee Sulafa. Kufika kama yuko mita 50, Asim ibn Thabit mwili wake umelala pale. Wale watu wanaonyeshana, hadhihi juthatu, mwili wake ule pale. Basi kufika karibu tu wanashtukia nyuki wengi sana wamezunguka pale pahali. Kwa nini nyuki? Kila anayekaribia pale nyuki, misumari yake tunaijua, nyuki anaua. Alafu wanapokuja kwa wingi anaua. Kuna watu waliacha janaza wanakwenda kuzika. Sasa hapo wanapokwenda kuzika kuna nyuki, na nyuki hawapendi kelele. Basi waliposikia tu ile, basi walitoka kwa watu, walitupa jeneza bwana. Kila mmoja anaona nisiwe wa pili kwenda kuzikwa hapa, na nyuki tu. Wakaondoka maiti wakaiacha. Basi Asim ibn Thabit aliapa akasema, ya Rab, kama ninavyoihami dini yako. Sikiliza dua ya Asim ibn Thabit, ana ahma lidinik ya Rabbi, kama nilivyoihami dini yako, fahmi jismi, nihami mwili wangu, adhmi jasadi, mfupa wangu, mwili wangu, ya Rabbi uhami min a'daik, kutokana na maadui wa Uislamu. Alitoa dua hiyo Asim bin Thabit. Makafiri wanakwenda kuchukua mwili wake, nyuki wamevamia, wakashindwa kuukamata mwili wake. Wakirudi nyuma wakisema tusubiri kidogo, nyuki wanarudi katika mizinga yao. Wakirudi nyuki wanarudi. Wakaona hapa tusubiri usiku, kwa sababu nyuki usiku kidogo na wao wanatoa nafasi. Ikifika usiku twendeni. Wakasubiri, wanaulinda tu ule mwili, tamaa ya dhahabu. Ufika usiku ikanyesha mvua kubwa sana. Mvua ilifanya mafuriko, mafuriko ambayo yalikuja yakaukusanya mwili wa Asim ibn Thabit yakaupeleka kusikojulikana. Mpaka leo hajulikani Asim ibn Thabit amezikwa wapi. History imeshindwa kujua kaburi la Asim ibn Thabit liko wapi. Katika historia anaitwa Dafinullah. Dafinullah maana yake aliyemzika ni Mungu. Mungu ndo anajua mwili wake uko wapi. Hawa ndo watu ambao wakisema jambo Mungu anawaitikia. Allah si amesema katika Quran, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Mawali wa Mungu ni wale hawana hofu. Na katika hadithi Mtume anasema hao mawali Wala in saalani la utiyanna, akiniomba kitu nitampa tu. Allah anasema chochote akisema walii wa Mungu anachotaka Mungu atampa. Wala in istaadha bi la uidhanna, na akijikinga na kitu na nitamkinga. Walii, ukifika daraja ya walii, Mungu mwambie unachotaka, lakini ni ngumu kufika daraja hiyo, ni ngumu kufika daraja ya waliyullah. Unafikaje sasa? Nitakupa siri, na wala si siri, kwa sababu imetangazwa wazi. Mtume anasema man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudsi, atakayempiga vita walii wangu nimemtangazia na mimi vita. Unatangaza vita na Mungu, yaani ukimpiga vita, ukimtukana, ukimfanyia uadui walii wa Mungu, maana yake wewe umetangaza vita na Allah. Entabi, hii sentensi ni nzito sana. Unapompiga vita walii wa Mungu, unampiga vita Mungu. Sasa vipi anakuwa walii? Anasema walam yazal abdi yataqarrabu ilayya bishai'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, mja wangu hakuna kitu anachonifurahisha nacho kama kile nilichomfaradhisha. Walii kwanza lazima utekeleze faradhi za nani? Za Allah. Hilo ni jambo la kwanza. Hakuna kitu anachokipenda Mungu kama kukuona unafanya mambo ya wajibu, yani ya lazima, ya faradhi. Umefaradhishiwa nini? Umefaradhishiwa nini? Umefaradhishiwa. Kwa hiyo walii anaanza kwa kutekeleza mambo aliyofaradhisha Allah. Wama zala yataqarrabu ilayya binnawafili hatta uhibba, kisha baadaye kufanya faradhi anaanza kufanya na mambo mengine ambayo wala siyo ya faradhi, ya sunna. Anajilazimisha kutekeleza mambo ya sunna. Kisha mwisho Mtume sala salam katika hadithi al-Qudsi aliyoipokea kutoka kwa Allah anasema akinijia, anasema haachi kufanya jambo hilo la faradhi na sunna, lam yazal yatahabbab ilayya bin nawafili hatta uhibba, mpaka nafika kumpenda. Allah anasema huwa nafika kumpenda kwa sababu kwanza ameshakuwa na iman, ameshakuwa na anatekeleza faradhi, anatekeleza na sunna, hatta uhibba fa idha ahabbtu, sasa nikishampenda, kuntu samaahu alladhi yasma'u, mimi Mungu ndo huwa masikio yake huyo mtu anayosikizia. Sasa ukishapata masikio yako kwamba ndo Mungu anayosikizia masikio yako wewe, usikilizi bongo flavor. Ukiona unasikiliza hivyo vitu, ujue sio masikio ya Mungu. Kwa hiyo jitoe katika mawalii wa Mungu. Hutosikiliza udako, hutosikiliza uheke, hutosikiliza mtu anamsengenya mwingine, mtu mwingine anamtukana mwingine, kitu chochote kibaya masikio yako yatakuwa hayapendi kusikia, kwa sababu unasikia kwa Mungu. Au anasema kuntu sam'a, mimi Mungu huwa sikio lake, alladhi yasma'u bihi. Sasa Mungu huwa sikio lako unazosikilizia, ukasikilizia mambo ya uchafu. Kwa hiyo mwenyewe unajihesabu kwamba mimi katika mawalii wa Mungu simo, maana pahala panaponipendeza zaidi ni pale anaposengenywa mtu, anapotukanwa mwingine, mambo ya uchafu, mambo ya music ya haramu yanayotukana ya... Mimi ndo napenda vitu kama hivyo. Kwa hiyo ujitoe. Wa kuntu sam'ahu alladhi yasma wa kuntu basarahu alladhi yubsiru bihi, na huwa macho yake huyo mtu huyo, mimi Mungu huwa ndo macho yake anayotizamia. Kwa hiyo ukisema kwamba macho yako kazi yako kutia nuru kila weekend kule, ujujue we humo. Kwa hiyo kutia nuru, si tunajua kwa hakika sio kutia nuru, kutia kiza, kwa sababu unajipelekea. Kwa hiyo jitoe, kwa sababu Mungu anasema walii wake huwa yale macho yake hatizami kitu kibaya, kwa sababu ndo Mungu pale yupo.
Huwezi kufungua vitu vya ajabu ajabu katika simu yako ukatizama, na vitu walivyoacha huria kila kitu, ma internet hayo, ma Facebook hayo, manini hayo, mauchafu mauchafu, kila kitu. Macho yako hawezi kutulia katika kitu kama hicho, kama we ni waliyullah. Ukijiona macho yanatulia pale, na ndio unafaidi. Kuna watu wanakesha hata kusali hawataki, hawafanyi kazi yoyote nyingine, wanakesha usiku kucha kwa sababu ya kutizama ma CD, movie, ma internet, manini. Anajiona murtah, ametulia katika hayo. Jitoe, lakini fanya bidii. Wa kuntu yadahu allati yabtishu biha, sio macho na masikio tu, huwa mpaka mkono wake anaokamatia. Tizama unachokamata wewe. Ukiona unaiba kwamba Mungu hayupo hapo, unadhulumu, unakamata kamata nini? Wa yadahu allati yamshi biha wa rijlahu allati yamshi biha, na huwa miguu yake anayotembelea. Tizama safari zako unazokwenda hizo, jitizame vizuri, jikague vizuri kama unataka kuwa walii. Hizo ndo nguzo zake, hayo ndo mambo yake, hiyo ndo hali ambayo inamfanya mtu kufikia akawa waliyullah. Kinyume chake. Kisha anamaliza hadithi anasema, wala in saalani la utiyannahu, akiniomba nitampa. Wala in istaadha bi la uidhannahu, akijikinga kwangu nitamkinga. Kwa hiyo akiomba anapata, na kwa mujabu dawa, aliyekubaliwa dua zake kila wakati. Kwa hiyo Asim ibn Thabit alipomwambia Mungu, ya Rabbi, naihami dini yako, uhami mwili wangu kutokana na maadui zako, na wamekaa hadi kichwa kitakatwa, hiki kitakwenda kufanywa chombo cha kunywa pombe, kichwa kinachohifadhi Qur'an. Hawa ni katika mahafadha, wanachuoni wa masahaba, wametumwa na Mtume kwenda kuwafundisha watu dini. Ina maana ni walimu hawa. Mwalimu kichwa kina Qur'an ndani kikatombolewe kinywe pombe ndani yake. Mwili kama huu, Mungu aliuhami tu, ukaja saili, mafuriko yakachukua mwili yakapeleka. Dafinullah, mzikwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Asim ibn Thabit.